Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika mfululizo wa kipindi cha Maisha ni Nyumba. Hii leo tunakuletea kipindi maalum kinachoangazia mikopo ya nyumba ya muda mrefu, yani mortgage. Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini wa Tanzania Mortgage Refinance Company TMRC kwa kushirikiana na Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Mwenyeji wetu katika kipindi cha leo ni ndugu Elisante Maril. Yeye ni meneja mikopo wa nyumba kutoka Tanzania Commercial Bank. Kwa kuanza kipindi chetu, ndugu Elisante anatueleza historia ya benki ya Tanzania Commercial Bank na mahusiano aliyonayo na TMRC.
Tanzania Commercial Bank ni jina ambalo limeanza kutumika mwaka 2021. Hii benki mwanzoni ilikuwa inaitwa Tanzania Postal Bank na ni benki ambayo ilianza muda mrefu toka mwaka 1925. Kwa hiyo toka mwaka huo imepita katika hatua mbalimbali. Ilikuwa chini ya shirika la mawasiliano na posta la Afrika Mashariki. Baada ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuvunjika, ikawa chini ya Tanzania Postal Corporation kwa maana ya Tanzania Postal Bank, na 2016-17 ikabadilisha jina ikawa inajiita TPB Bank. Lakini baada ya serikali kuamua kuunganisha mabenki yake, then 2021 sasa ikabadilika ikawa Tanzania Commercial Bank. Kwa hiyo watu wengi wanaifahamu kama Tanzania Postal Bank na ndiko tulikotoka, lakini kwa sasa jina ambalo tunatumia ni Tanzania Commercial Bank. Kwa hii benki yetu imekuwa na masuala makubwa na TMRC kwa maana Tanzania Mortgage Refinance Company Limited. Na haya mahusiano ni kwamba TMRC kwa sababu ni mdau mkubwa kwenye utoaji wa mikopo ya nyumba kwa mabenki, lakini pia imekuwa ikitoa mafunzo mbalimbali. Na sisi kama Tanzania Commercial Bank ni wanufaika wakubwa sana kwa mafunzo ambayo yametolewa na TMRC, kwa sababu mwanzo hii mikopo tulikuwa hatutoi, lakini baada ya TMRC kuingia ubia na sisi kwenye kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wetu sisi, hasa ambao kwenye idara ya mikopo. Kwa hiyo wafanyakazi wengi sasa hivi wanaelewa mikopo ya nyumba na tunaitoa kwa umma. Kwa hiyo mahusiano kati ya sisi na TMRC ni kwenye sehemu ya capacity building, kwa maana ya kutoa elimu kwa wafanyakazi jinsi ya kutoa mikopo ya nyumba na taratibu zake.
Pia anatueleza utaratibu wa mikopo ya nyumba ya muda mrefu, yani mortgage, namna ulivyo ndani ya Tanzania Commercial Bank.
Kwanza kwenye mikopo yetu ya nyumba tuna aina kama nne za kutoa mikopo hii ya nyumba. Aina ya kwanza kabisa ni kwa ajili ya kununua nyumba. Aina ya pili ni kwa ajili ya kujenga nyumba. Aina ya tatu ni kwa ajili ya kufanya marekebisho ya nyumba iliyopo, yani kuiboresha, na aina ya mwisho ni kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa nyumba. Kwa hiyo kama ni mfanyabiashara, kuna vitu ambavyo tunaviangalia kwa maana ya biashara yake au uwezo wa biashara yake. Leo kwa upande wa mfanyakazi pia tunaangalia huyu mfanyakazi mshahara wake unatosha kuchukua mkopo ambao anauomba. Kwa hiyo vigezo na masharti ni tofauti kati ya anayekopa kwa maana ya mfanyakazi na yule ambaye ni mfanyabiashara.
Fedha mnazokopesha wateja wenu mikopo ya nyumba ya muda mrefu, yani mortgage, mnazipataje?
Kwenye soko la mikopo ya nyumba, TMRC sasa hivi ndio mdau mkubwa ambaye anatoa mikopo kwa mabenki. Yaani TMRC anachukua hela yeye anawapa mabenki, na mabenki anakopesha walaji wa mwisho kwa maana ya wateja wetu. Lakini kwa sisi Tanzania Commercial Bank tuko katika hatua za mwisho za kuchukua hela za TMRC kwa ajili ya kukopesha mikopo ya nyumba, lakini kwa sasa hivi pesa ambazo tunatumia kukopesha mikopo ya nyumba ni pesa kutoka Benki Kuu ya Tanzania kwenye mfuko ambao unaitwa HFP, yani House Finance Project. Kwa hiyo walitupa zile pesa na zile pesa ndio tunatumia kukopeshea wananchi. Lakini pia TMRC tuko katika mazungumzo ya mwisho ya kuweza kupata mikopo kutoka kwao.
Hapa pia akauzungumzia mchango wa TMRC katika sekta ya makazi nchini Tanzania.
TMRC ni mdau mkubwa sana kwa hapa Tanzania, kwa sababu kwa sasa hivi hapa Tanzania tuna almost mikopo iliyotolewa au portfolio ya mikopo ya nyumba Tanzania kama bilioni 511. Na hiyo hela ambayo imetolewa ni kwamba TMRC imetoa pesa kwa mabenki, lakini pia wanaokopesha hapa Tanzania kwa maana mabenki, kuna benki zaidi ya 31 ambayo TMRC inazikopesha na kuzimonita na kutoa mafunzo kwa hizo benki. Kwa hiyo TMRC ni mdau mkubwa sana kwenye sekta ya nyumba hapa Tanzania, kwa sababu yenyewe imewezesha mabenki haya kuweza kupata pesa za bei nafuu kidogo na masharti nafuu kwa ajili ya kukopesha kwa public, kwa maana kwa wananchi. Lakini pia TMRC imeweza kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wa benki Tanzania nzima, na hao wafanyakazi wa benki wamekuwa na uwezo mkubwa sasa wa kuweza kutoa mikopo, lakini pia kutoa elimu kwa umma. Kwa hiyo TMRC ni taasisi ambayo ni muhimu sana kwa utoaji wa mikopo na sekta ya nyumba kwa ujumla.
Kabla ya uwepo wa TMRC, Mabenki mengi yalikuwa hayawezi kutoa mikopo ya muda mrefu, yaani mortgage, kipindi hicho. Ni nini kilikuwa kikikwamisha mikopo hiyo isitolewe kwa muda mrefu?
Ni historia ndefu kidogo, lakini kama tunakumbuka zamani kulikuwa na Tanzania Housing Bank, maana benki ya nyumba. Lakini baada ile benki ya nyumba kuondoka au kufa, mabenki yakawa hayana uwezo wa kutoa mikopo ya nyumba kwa sababu mabenki mengi yana zile deposit au amana. Yaani benki huwa inatoa mikopo kutokana na zile amana, na zile amana maana yake ni hela za wananchi ambazo kwenye mabenki. Sasa zile amana mara nyingi za muda mfupi mfupi. Kwa hiyo huwezi kutoa mkopo wa miaka 20 kwa hela ya mtu ambayo iko ndani ya benki kwa muda wa miaka miwili. Kwa hiyo TMRC sasa imekuja kujaza ile gap la benki ya nyumba ambayo ilikufaga miaka ya zamani. Kwa maana kama TMRC sasa hivi inatoa pesa kwenye mabenki, alafu ile pesa ambayo benki inapata kutoka TMRC inakopesha kwenye umma. Kwa hiyo benki haitumii hela zake zenyewe ambazo ni za muda mfupi, inatumia pesa kutoka TMRC kwa ajili ya kukopesha mikopo ya muda mrefu. Kwa hiyo nguvu ambayo unaiona sasa hivi kwenye mabenki ni kwamba nguvu hiyo TMRC amekuwa akisupport haya mabenki, na ndio maana nasema kwamba kwenye market sasa hivi tuna almost bilioni 531 ambayo imetolewa na mabenki tofauti tofauti, na yote hiyo ni kazi ya TMRC.
Tanzania Commercial Bank inachukua hatua gani kuhakikisha mpango huu wa mikopo ya nyumba ya muda mrefu, yaani mortgage, unawanufaisha Watanzania walio wengi?
Kazi kubwa ambayo sisi tunaifanya kama Tanzania Commercial Bank ni kwamba tunatoa elimu kwa wananchi, kwa sababu hii mikopo ya nyumba ilikuwa hakuna kwa muda mrefu sana. Ilianza nadhani kutoka kwenye 2010 kuja huku mbeleni huku, lakini kabla ya hapo hiyo mikopo ilikuwa haitolewi. Kwa hiyo Watanzania wengi wanafahamu mikopo ya biashara, mikopo ya vikundi na mikopo ya wafanyakazi ile ya kawaida. Mikopo ya nyumba watu wengi hawaifahamu. Kwa hiyo sisi kama Tanzania Commercial Bank tunatoa elimu kwa wananchi kwamba kuna mikopo ya nyumba na malengo ya mikopo ya nyumba ni haya na haya na haya. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kutoa elimu kwa umma ndivyo wananchi wanavyopata hiyo mikopo na kuja kuchukua hiyo mikopo.
Masharti yakoje pindi mteja anapotaka kuja kupata huduma hiyo ya mikopo ya nyumba ya muda mrefu?
Na kama nilivyosema awali ni kwamba hii mikopo ya nyumba tunaitoa kwa watu wote. Kwa maana kuna aina mbili za mteja ambaye anakuja kwenye benki au kwenye benki yetu au kwenye benki zote kwa ujumla. Kuna mtu ambaye ni mfanyakazi na kuna mtu mwingine ambaye ni mfanyabiashara. Kwa hiyo kwa yule ambaye ni mfanyakazi tunachoangalia ni kwamba tunaangalia mkataba wa ajira yake. Kama huyu mtu ana miaka 40 na maana yake amebakiza miaka 20 kustaafu. Kwa hiyo tunaangalia uwezo wake wa mshahara wake, anakupa shilingi ngapi kutokana na mshahara wake, lazima abakiwe na sehemu ya mshahara wake. Lakini pia tunaangalia pia na umri ambao amebakiza kazini. Kwa hiyo kama ana miaka 40, maana yake ni kwamba huyu ana qualify kuchukua mkopo wa miaka 20. Kama mtu ana miaka 50, maana yake ana qualify kuchukua mkopo wa miaka 10. Kwa hiyo tunaangalia mikataba ya ajira ya yule mtumishi, na pia tunaangalia umri, tunaangalia pia na mshahara wake ulipo. Kwa hiyo vigezo vikubwa ni hivyo: mshahara, umri, mwajiri wake na mkataba wake wa kazi. Lakini kwa ajili ya yule ambaye ni mfanyabiashara tunaangalia uwezo wa biashara yake. Hapa kuna yule ambaye anafanya biashara kama yeye, tunaita ni sole proprietor, lakini pia kuna mtu mwingine ana kampuni yake. Wote hao tunawakopesha. Tunachoangalia kwamba huyu mtu kama ni mfanyabiashara, tunaangalia kama zile biashara kama vina vibali, kwa maana ana TIN number, ana leseni ya biashara na ana vibali vingine kutokana na biashara yake. Kwa hiyo kama vile vibali vyote vipo kwa mujibu wa sheria na biashara yake ni kubwa, then tunampa mkopo kwa ajili ya mkopo wa nyumba huo, lakini tunaangalia capacity au uwezo wa biashara yake. Kama mtu ana uwezo wa kulipa milioni 1 kila mwezi, tunaangalia milioni 1 kila mwezi ndio faida anayopata yeye. Je, kwenye mahesabu yetu ni mkopo wa shilingi ngapi? Kwa hiyo vigezo vinatofauti kati ya mfanyakazi na mfanyabiashara.
Ni Watanzania wangapi wamenufaika na mikopo ya nyumba ya muda mrefu kutoka Tanzania Commercial Bank na ni kiasi gani mpaka hivi sasa mmekitoa?
Mpaka sasa hivi hapa sisi kama Tanzania Commercial Bank tumeshatoa mikopo ya bilioni 36.5. Hizo ni hela ambazo tumezitoa bilioni 36.5, na walionufaika ni watu 740. Ila ambao sasa wako kwenye portfolio ni watu 511 ambao wako kwenye portfolio ambao wananufaika na hiyo mikopo. Kwa hiyo tumetoa bilioni 36, lakini portfolio ambayo sasa hivi ipo ni bilioni 22. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana na ni watu wengi wamenufaika na hiyo mikopo.
Dhamana ya mikopo ya nyumba ya muda mrefu yani mortgage ni nini kwa upande wa Tanzania Commercial Bank?
Mikopo yote kwa ujumla kwenye mabenki inakuwa na dhamana za aina tofauti tofauti. Mikopo ya nyumba dhamana yake kubwa ni nyumba yenyewe. Kwa hiyo kama mtu anaenda kununua nyumba sehemu au kwa developer au kama National Housing au Utumishi Housing, kwamba ile nyumba ambayo anaenda kununua yenyewe inakuwa dhamana ya huo mkopo. Lakini kama mtu anakopa kwa ajili ya nyumba yake mwenyewe ambaye anayo, kufanya marekebisho ya nyumba yake, maana ile nyumba ambayo anaifanyia marekebisho ndio inakuwa dhamana ya nyumba.
Kama ni mtu anaenda kujenga au anafanya chochote kile kwenye nyumba yake, hiyo nyumba ndio itakuwa dhamana ya mkopo wa nyumba.
Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Mara baada ya mapumziko haya tutarejea kwa kuangazia ni wapi unatakiwa kuanza ili kupata mkopo wa nyumba wa muda mrefu kutoka Tanzania Commercial Bank.
Tazama, upo kwenye lango la urithi wa dunia na hifadhi za kimataifa. Panda mlima Meru na jionee mandhari ya kuvutia na maporomoko ya Tululusia. Safiri nasi mpaka katikati ya jiji la kitalii. Hii ni Arusha. Hapa nakutana na mradi wa kisasa uliopangiliwa vizuri. Ni Safari City Arusha. NHC inaendelea na punguzo kubwa lao la asilimia 40 kwenye bei ya viwanja inavyouza kwa matumizi mbalimbali. Mradi wa Safari City ulio karibu kabisa na uwanja wa ndege wa Arusha na unaopitiwa na barabara ya kimataifa ya Afrika Mashariki umesheheni huduma zote muhimu. Usichelewe, miliki kiwanja chako sasa kwa kulipia kidogo kidogo kwa muda wa miaka 3 hadi 5 kwa angalau shilingi 130,000 kila mwezi. Usikubali kupitwa. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0758 22 32 40, barua pepe sales@nhc.co.tz, tovuti au kupitia mitandao ya kijamii au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Bado tuko nawe mtazamaji katika mfululizo wa kipindi cha Maisha ni Nyumba. Hii leo tukiwa tunaangazia mikopo ya nyumba ya muda mrefu, yani mortgage. Kipindi hiki kinakujia kwako kwa udhamini wa Tanzania Mortgage Refinance Company TMRC kwa kushirikiana na Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Kama ambavyo nilikueleza awali kuwa tukirejea tutaangazia wapi unatakiwa kuanza pindi unapotaka kupata huduma hii ya mikopo ya nyumba, na bado tuko na ndugu Elsante Maril, meneja wa mikopo kutoka Tanzania Commercial Bank, na hapa anatueleza taratibu unazotakiwa kuzifuata pindi unapotaka kununua nyumba kupitia mikopo wanayoitoa.
Na sisi Tanzania Commercial Bank tumeingia mkataba wa ushirikiano kati ya sisi pamoja na haya mashirika ambayo yanajenga nyumba. Kwa hiyo tuna mkataba na National Housing, tuna mkataba na Watumishi Housing. Kwa hiyo Mtanzania yote ambaye anataka kupata mkopo wa nyumba anaweza akaenda, anaweza kaanzia kwetu, kwa sababu sisi tuna maelekezo kutoka National Housing kwamba kuna nyumba fulani ziko Dodoma, zingine ziko Arusha, zingine ziko hapa Dar es Salaam. Tuna hizo nyumba, list ya hizo nyumba pamoja na bei zake. Kwa hiyo anaweza kaanzia pia kwetu kwamba nimeona nyumba sehemu fulani National Housing, nafanya fanyaje? Kwa hiyo sisi tunachofanya kwamba tunafanya mawasiliano na National Housing kuuliza kwamba nyumba ambayo iko sehemu fulani bei fulani bado ipo. Kama bado ipo, basi tunafanya mchanganuo wa yule mteja kwamba kama ni mfanyakazi tunaangalia ile nyumba inauza milioni 70, mshahara wake una uwezo wa kupata milioni 70. Kama ana uwezo basi tunaambia National Housing kwamba hiyo nyumba tunaomba usiuze, tunaihold ile nyumba wakati tunaandaa ule mkopo. Kwa hiyo mteja anaweza kaanzia National Housing au Watumishi Housing au pia anaweza kaanzia kwetu, kwa sababu tunashirikiana na haya mashirika ambayo yanahusika na mikopo ya nyumba au ujenzi wa nyumba. Lakini pia Mtanzania pia anaweza pia akanunua nyumba sehemu yoyote ile, sio lazima iwe National Housing. Nyumba inauzwa labda Sinza au inauzwa Goba, anaweza akaja hapa, jamani, nyumba inauzwa sehemu fulani milioni 100. Mimi ni mfanya biashara, naomba nipate mkopo wa nyumba niweze kununua ile nyumba. Kwa hiyo sisi tunaangalia uwezo wa biashara yake. Kama biashara yake ina uwezo wa kuweza kupata milioni 100, tunampa zile pesa kwa maana ya kununua ile nyumba. Lakini pia kama ni ujenzi wa nyumba, pia atatuambia kwamba anataka shilingi ngapi kwa ajili ya ujenzi wa ile nyumba yake. Kwa hiyo tunachoangalia kwamba tunaangalia uwezo wa biashara yule mteja. Lakini pia kama ni mfanyakazi atakuja hapa kwamba ameona nyumba Watumishi Housing au TBA au NHC, nimeona nyumba iko sehemu fulani nataka ninunue. Kwa sisi tunaangalia mshahara wake ni kiasi gani, na kama ana qualify tuna process ile mkopo wake, anapatiwa mkopo wake. Kwa hiyo sisi kama benki sasa hivi tuna matawi zaidi ya 82 nchi nzima. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa kwamba Mtanzania yote tumeshamfikia, tuko mikoa yote Tanzania na tuko karibia wilaya zote Tanzania. Kwa hiyo mtu yote ambaye ananisikiliza sasa hivi hapa anaweza akaenda kwenye tawi letu lolote la Tanzania Commercial Bank akaulizia haya masharti ya mikopo ya nyumba, tutampa na tutamsaidia apate mkopo wa nyumba.
Mikopo hii ambayo pesa zake mnazipata kutoka TMRC, mtu anaweza kuchukua na kufanyia biashara nyingine badala ya nyumba.
Kwa sasa hivi hizi hela za TMRC ni kwa ajili ya kukopesha mikopo ya nyumba. Kwa hiyo mtu anakuja hapa kwa minajili minne kwamba ana nyumba yake imechakaa, anataka kurekebisha ile nyumba yake, tunampa pesa kwa ajili ya ile nyumba. Au kuna nyumba ameiona inauzwa, anataka ainunue, tunampa mkopo huo na pia kwa ajili ya ujenzi wa nyumba. Kwa hiyo hizi pesa ambazo tunazitoa sisi kupitia TMRC na BOT ni kwamba Zinalenga moja kwa moja kwenye swala la nyumba. Lakini kama mteja tayari ana mkopo wa biashara, ana mkopo wa nyumba na anaulipa vizuri, lakini pia biashara yake ni kubwa, anahitaji kupata hela kidogo kwa ajili ya biashara yake, tunamkopesha kwa line nyingine ya biashara. Ile ya line ya nyumba inabaki pale pale, lakini biashara ndio inakuwa ni source au chanzo cha kupata marejesho ya mkopo wake. Maana kwamba mtu kama hana biashara na pia sio mfanyakazi, maana hawezi kukopa mkopo wa nyumba kwa sababu hana chanzo cha kulipa huo mkopo.
Mkopo wa nyumba muda mrefu ndani ya TCB Bank unaanzia kiasi gani na muda wa marejesho ni mpaka miaka mingapi?
Ya kwa sasa hivi tunatoa mpaka milioni 300 kwa mteja yote yule, na hiyo mikopo inaenda mpaka miaka 20. Hasa kwa mfanyakazi inaenda mpaka miaka 20. Lakini kwa mfanyabiashara inaenda mpaka miaka 5. Kwa hiyo kwa mfanyabiashara miaka 5, kwa mfanyakazi inaenda mpaka miaka 20. Na tunatoa mpaka milioni 300. Lakini pia tunaangalia na uhitaji pia wa mteja, na tuko mbioni pia kuweza kurekebisha hicho kiwango cha milioni 300 kwenda juu zaidi, kwa sababu naona mwitikio wa watu ni mkubwa kwenye mikopo ya nyumba.
Katika utekelezaji wa mpango huu wa kutoa mikopo ya muda mrefu kwa Watanzania, yani mortgage, changamoto gani mnazokumbana nazo?
Ya changamoto zipo. Changamoto ya kwanza kabisa ni kwamba Watanzania wengi bado hawafahamu vizuri mambo haya ya mikopo ya nyumba. Kwa hiyo mtu utakuta anakuja benki anataka anakuwa haelewi kwamba huu mkopo ni wa nini. Je, mnanijengea nyumba mimi au kuna benki inamiliki nyumba zake zenyewe ambazo imezijenga zenyewe na inauza kwa wateja? Kwa hiyo bado uelewa sio mkubwa sana kwa wananchi. Kwa hiyo sisi kama benki tunatoa elimu kila siku kupitia vyombo vya habari na kupitia wateja moja moja ambao wanakuja kwenye benki yetu kwamba hii mikopo ya nyumba sio kama sisi benki tunamiliki nyumba, hapana. Na sio kama sisi benki tunakujengea nyumba, hapana. Ni kwamba nyumba wewe mwenyewe unayo, unahitaji kuiboresha, tunakupa pesa. Au una eneo lako tayari unalo, unataka kwenda kujenga nyumba, sisi ndio tutakupa pesa za kwenda kujenga nyumba. Kwa hiyo nyumba ni wewe mwenyewe unaijenga au wewe mwenyewe unaiboresha, lakini nyumba mwenyewe unainunua. Kwa hiyo watu wengi hawaelewi mikopo ya nyumba kwa sababu bado ni mkopo mpya kwenye soko la mikopo. Kwa hiyo tunatoa elimu. Lakini changamoto ya pili ni kwamba wateja wengi wanachukua mikopo, hasa wale ambao ni wafanyabiashara. Baadhi yao biashara huwa zinakwama na wanashindwa kulipa yale marejesho. Ni changamoto kubwa kwamba mtu anakopa lakini bado pia anayumba kwenye kulipa marejesho. Lakini sisi kama benki hiyo changamoto tunaitibu kwa maana kwamba tunaangalia kabla hatujampa mteja mkopo, tunafanya mchanganuo ambao ni wa kina zaidi kwamba huyu mteja anafanya biashara yake ni imara, na hata vihatarishi vyote tunaviangalia, kwa maana ya risk za mikopo tunaviangalia na jinsi ya kuweza kuzi manage kwamba huyu mtu anafanya biashara, ni risk gani ambayo mteja huyu anaweza kaipata ambayo itafanya mwisho wa siku akwame kulipa mkopo. Kwa hiyo tunafanya analysis au appraisal au mchanganuo wa biashara ya mteja kwa kina zaidi ili asije akakwama kulipa mkopo wake.
Ipi ni mipango ya TCB kuhakikisha kwamba mnaipa maendeleo sekta ya makazi hapa nchini?
Kwanza sisi vision yetu ni kuwa benki ya kwanza kwa utoaji wa huduma za kifedha kwa Watanzania wote. Kwa maana hiyo, kwa ajili ya kuboresha sekta ya nyumba, sisi kama benki tunatoa elimu kwa Watanzania, na tunashukuru sasa hivi kuna sheria ya inaitwa Unit Title Act, sheria ambayo inaruhusu mtu kuweza kununua sehemu au nyumba kwenye ghorofa. Kama kuna ghorofa 20 zimejengwa, mtu anaruhusiwa kununua sehemu ya ile ghorofa kama unit title, kama unit yenyewe, na akapata title, na hiyo title akaenda kuikopea benki au akaimiliki, ambayo zamani ilikuwa hamna. Zamani mtu ananunua nyumba ambayo iko chini, lakini sasa hivi kupitia ile Unit Title Act kwamba mtu anaweza kanunua sehemu au nyumba kwenye ghorofa kwa maana ya unit, na ile unit akapewa title na akaimiliki kama vile nyumba ya chini. Kwa hiyo sisi kama benki tuko tayari kusapoti sekta ya nyumba ukuaji wake, kwa sababu ni sekta ambayo ni muhimu sana. Ukuaji wa nyumba ni muhimu sana kwa uchumi wa nchi. Kwa hiyo tunashirikiana na TMRC na National Housing na Watumishi Housing na developer wengine katika kutoa mikopo hiyo ya nyumba kwa Watanzania, lakini pia kutoa hiyo elimu kwa Watanzania wote ili waweze kunufaika na mikopo ya nyumba na ili iweze kuchangia kwenye ukuaji wa sekta ya nyumba na uchumi kwa ujumla wa Tanzania.
Tukiwa tunaelekea mwishoni mwa kipindi chetu, hii ndiyo fursa pengine umweleze mtazamaji kwa nini aje Tanzania Commercial Bank na si kwingine.
Sababu ya kwanza kabisa ni kwamba sisi kama benki tuna matawi 82 nchi nzima, kwa hiyo tunapatikana kwa Watanzania wote maeneo mbalimbali. Lakini sababu ya pili ni kwamba sisi kama benki tunatoa mikopo hiyo kwa muda wa haraka mno. Yaani ndani ya siku 5 mteja anakuwa ameshaelewa kama mkopo wake unatoka ama hautoki. Hatuna ule ucheleweshaji wa mikopo. Lakini sababu ya tatu ni kwamba sisi kama benki Hatoi mikopo hivi hivi au hatoi hela hivi kwa mteja, tunatoa pia na elimu. Mtu anakuja hapa, tunampa elimu kwanza, ndio anapata zile pesa. Na mtu anapanga nyumba lese kwa muda wa miaka 10, analipa shilingi 500,000 kwenye rent au kwenye kodi ya nyumba. Sisi tunamshauri kwamba baada ya kulipa ile kodi ya nyumba kwa muda wote huo, hiyo 300,000 ambayo unalipa kwenye kodi ya nyumba au 500,000, unaweza kaja hapa benki tukakupa mkopo ukajenga nyumba yako au ukanunua nyumba yako, alafu hiyo kodi ndio ikawa rejesho la mkopo wako wa nyumba. Kwa maana mtu kukaa muda mrefu kwenye nyumba ya kupanga, ni bora aje benki tumpe pesa akajenge nyumba yake au akanunue nyumba yake, ili ile kodi ya nyumba iwe ni sehemu ya kulipa mkopo wake. Tunakaribisha wateja wetu waje kwenye benki yetu Tanzania Commercial Bank kwa ajili ya kupata maelekezo pia, kwa sababu elimu pia ni muhimu kabla mtu hajakopa. Mtu anaweza akakopa lakini pia akakwama huko mbeleni. Aje kwenye benki hapa tuweze kumshauri jinsi ya kupata mkopo wa nyumba na nini maana ya mkopo wa nyumba. Lakini pia tunashauri pia wananchi pia waweze kupima maeneo yao, kwa sababu unavyokuwa na hati miliki ni rahisi zaidi kupata mkopo wa nyumba kwa muda mrefu kuliko kuwa na ile karatasi ya mauzo ya kiwanja. Kwa hiyo tunawahamasisha Watanzania waweze kuja benki kwa ajili ya kupata elimu ya mikopo ya nyumba, lakini pia tunahamasisha watu waweze kupima maeneo yao, wapate hati miliki ambayo ni ya uhakika zaidi, anza kukopa mikopo mingine baada ya mkopo wa nyumba, na anakuwa na kwamba ile nyumba ni ya kwake, kwa sababu hati miliki ni document ambayo ina nguvu kuliko document zingine zote. Kwa hiyo tunakaribisha sana wananchi waweze kuja kwenye benki yetu kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali za kibenki.
Ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa umejifunza mengi kupitia kipindi hiki maalum cha Maisha ni Nyumba. Kipindi chetu kilikuwa kikiangazia mikopo ya nyumba ya muda mrefu, yani mortgage, na kipindi hiki kinakujia kwako kwa udhamini wa Tanzania Mortgage Refinance Company TMRC kwa kushirikiana na Shirika la Nyumba la Taifa NHC, na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyofuata.